Ah, mambo ya udobi hayo.
Mzee, samahani mama.
Ah, narudi. Mimi narudi.
Samahani mama moja, tuongee kidogo wewe.
Wewe ulijua kama mimi natokea njia hii?
Sawa, lakini sasa
Ndio nakwambia wewe ulijua kama mimi natokea njia hii.
sijajua.
Sasa ndio maana nimekwambia unisubirie.
Ah, sasa wani tukizungumza kidogo ukaendelea na mambo yako.
Wewe mtoto, wewe ulivyo unanongwa. Yaani wewe mtoto unanongwa. Haya. Ehe. Shida.
Shida ipo, alafu shida ipo ni kubwa sana, ni kuhusu hapa kwako.
Sawa, sasa mimi niseme kitu kimoja. Shida zako zisije zikasema unakopa, shida zako zisije ukasema unauguzwa, kwa hiyo utachelewesha umo, zisihusike. Zisihusike na mkopo, zisihusike na kuchelewesha kwa kodi. Sawa? Haya, shida nini?
Shida nyumba yako bana.
Inavuja?
Nyumba yako imekuwa ina miausho.
Inahama?
Ah, inama wapi? Yaani nyumba ina mambo mengi.
Ah!
Eh.
Kwa nini?
Yaani mimi kila nikikaa hivi nikiangalia naona mauzauza tu. Yaani mauzauza vitu, yaani vitu vinakuwa vieleweki eleweki.
Aya. Aya.
Ah.
Upande gani huo? Upande gani unaona mauzauza?
Kote huku kote huku. Hamna penye afadhali nakwambia.
Sasa mauzauza, yani wewe sijaelewa. Mauzauza nyumba kuna muda inakuwa mbuyu, nyumba kuna muda inakuwa kiota, au mauzauza yapi? Kuna muda inakuwa kiwanja cha mpira.
Wapangaji wako, yaani wapangaji wako ndo miausho hapa ndani.
Wafanya
Ah. Yaani vitu vinakuwa viendi kiratiba.
ndio.
Mimi ujue bwana nimepanga huu mwaka wa 15. Sijui umenielewa, nimekaa sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini sehemu nazokaa lazima kunakuwa na sheria na utaratibu.
Hapa sheria si zipo.
Sheria zipo lakini watu hawana utaratibu wa kufuata hizo sheria.
Ah, okay.
Yaani vitu vinakuwa vinafanyika tu holela holela, maana yake nini bwana?
Kama
Ah. Maswala yote mimi nikiangalia hata kwenye swala la usafi. Usafi humu hautendeki kwa haki. Sio, umenielewa?
ndio.
Watu tunatoa hela zetu hapo, mara dawa zinunuliwe chooni, unakuta kuna muda mwingine watu hawasafishi, uchafu tu. Umeona vitu kama hivi vile watu wanakaa, huyu siku ya ngapi nguo kaeka hapa, kufua afui. Umeona wengine makabati sijui hawana, wanajaza nguo zao kwenye kamba, hawaanui. Wewe unaona iko kitu cha nanili, iko kitu cha maana hiko. Yaani kuna vitu lazima viende kimkakati.
Ndio.
Sawa? Haya, wengine tunatoa hela umeme. Mimi sio mtu wa kusema natumia sana umeme au labda nakuwa muda mwingi hapa. Mimi mtu wa umeona wa kutoka toka.
Ndio. Ndio.
Sasa roho inaniuma. Navokuwa narudi nakuta mara umeme upo, mara umeme hamna, wakati mimi hela yangu natoa.
Ndio.
Yaani umeona vitu vinakuwa vieleweki eleweki. Alafu cha ajabu we upo tu.
Ndio.
Yaani upo. Sasa mimi najiuliza huyu haoni, asikii wala ambiliki lolote. Eh? Ah. Mimi mambo haya bwana anakuwa kama sasa ananichosha bwana. Yaani ananichosha kiasi kwamba yaani nachoka kwa sababu gani?
Wewe umechoka.
Yaani nikiangalia hivi naona mbona sasa watu wanakuwa wanaishi kama porini.
Ndio.
Yaani nyumba wanakuwa wanalifanya kaa pango, kwamba ni ile mijitu ya zamani ndio inatoka mule, wanaenda kuhangaika huko, wanarudi ndani kwenye mapango.
Ndio.
Kwa sababu pango lenyewe linaweza lisisafishwe.
Pango hapa yani.
Yaani,
Hapa pango.
Yaani kuna kuwa kama pango. Yaani unaona kabisa sehemu watu wanakaa hawajielewi. Umeona? Vitu vinavyofanyika havifanyiki kwenye process.
Ah, sawa.
Hilo nyoka hivi. Eh? Lazima tuambizane kwa sababu humu sio nursery, humu sio boarding. Umeona bwana, humu wanakaa watu wazima, wengine wana familia zao. Basi mtu awe nafanya anapiga window akili yake ananyoka hivi. Sawa?
Sawa.
Ukishakuwa mtu mzima.
Sawa.
So vitu vina cha ajabu wewe upo tu. Ndio maana naona watu mbona wanakuwa wanaishi kaa pangoni? Vitu havieleweki eleweki. Eh?
Sawa, sasa ni wewe nimekuelewa. Nimekuelewa.
Wewe unataka nikujibu sasa hivi au niende kwanza nakwenda afu nikirudi?
Wewe nijibu bwana, kama vipi wewe uongee nao au yani kuwekwe mikakati mizuri.
Sawa, sasa mikakati iko hivi. Sawa. Sheria za humu ndani, mtu lazima uwe na mke. Wewe una mke?
Ah, mke mi sina, mi si nilikwambia.
Ah, ina maana wewe mtu wa kwanza kuvunja sheria.
Mi si tuliongea.
Na inavyo jamani, si tunazungumza sheria zinatakiwa zifuatwe,
Ah, ndio, ndio.
si ndio? Sheria, mtu lazima uwe na familia, mke na watoto. Kama una watoto hujajaliwa, basi uwe na mke, usiwe msela. Ila wewe ulivyokuja hapa umelialia ukasema mzee bwana, mimi kama kijana wako, mimi mpambanaji, mimi hivi nini.
Ndo aliisha, yani hiyo sheria ivuke.
Hapo tunazungumza kwenye sheria. Wewe upo, si ndio?
Ndio.
Kwa imani. Swala la usafi, swala la usafi, kwa sababu watu walioolewa wanatakiwa wafanye usafi. Msela anatakiwa anunue dawa za wapi?
Za usafi.
Dawa za chooni, mafagio na kulipa 3,000 ya
Usafi.
we. Mara mwisho kutoa hela usafi lini? Mara mwisho kurudi na dawa za chooni, na mpaka kuna muda nakwambiaje, hakuna dawa nzuri za chooni au sabuni nzuri za chooni kama Liksi. Liksi ni sabuni ambazo kwanza zinanukia vizuri, dawa yake haikeri, harufu yake nzuri. Yaani mtu unakuwa chooni lakini unafikiri kama umepiga air fresh. Ila wewe toka uanze kuelekezwa namna nzuri ya kuleta hivyo vifaa, hata siku moja hujawahi kuleta. Kuna mtu yote alikupigia kelele baba?
Kutokana na nini ujue? Ah, mimi sina kuelezea. Mimi nishatoa sana. Naona kama vitu haviendi sana. Ndio maana nikakatisha, nika kama nategea fulani hivi ili nione.
Sasa ukitegea unataka anunue nani na wote wanafanya usafi,
Ah,
we ndo msela
bana watu humu bana wameausha, mimi nakwambia.
ni jamani, hapa si tunazungumza swala la sheria. Nani ulitegemea anunue wakati we ndo msela wa kununua mifagio, ya kununua madekio?
Ndio ninunue kila siku mimi.
Kwani wewe umenunua mara ngapi toka uhamie hapa? Una miaka 15 umesema.
Mimi nimenunua kama mara tatu hivi, naona vitu havieleweki.
Unajisikia ulivyozungumza? Umenunua kama usafi unafanyika kila,
Mara tatu. Kila siku.
unategemea hivyo vitu vitakuwepo hadi leo? Na utaratibu wa hivyo vitu vikiisha kutumikiwa, nani anatakiwa anunue tena?
Mimi tena kwani?
Msela nani humu ndani? Sasa tufanye hivi, sheria lazima ifanyaje?
Ifuatwe.
Sheria lazima.
Ifuatwe.
Unahama,
Kwa nini?
una mke?
Sisi tulishaongea.
Una mke?
Hiyo si tulishaongea.
We una mke?
Mke sina, ila
Na hapo utaratibu upoje?
mpaka una mke.
Haya, unahama baba.